Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ileje mkoani Songwe, amefanya ziara ya kukagua mradi wa barabara ya Luswisi Sapanda yenye kilomita 31, ambapo kilomita 18 zitajengwa kwa milioni 849.6 mpaka kukamilika kwake. Akizungumza mara baada ya kukagua mradi huo, Kasekenya ametoa maagizo kwa meneja wa TARURA wilaya ya Ileje kuhakikisha anawasimamia wakandarasi na wanamaliza kazi hiyo kabla ya msimu wa mvua kuanza.
Ya ziara ya leo ni kukagua maendeleo ya utengenezaji wa miundombinu na hasa barabara ambazo zinasimamiwa na wakala wa barabara vijijini TARURA. Kwa hiyo tuna fedha ambazo tayari serikali ya awamu ya sita imetoa na miradi inaendelea. Kwa niliona ni vyema leo nifanye ziara kuona nini kinaendelea, maendeleo, lakini pia tuone kama kazi zinaenda kama zinavyotakiwa kwenda. Barabara imepanuliwa, tuta limetengenezwa, lakini walikuwa wamesimama. Kwa hiyo na mimi nilipata taarifa nikaenda kujiridhisha. Tuta walikuwa wamesimama kuanza kuweka vifusi, lakini leo nimeona excavator tayari imeenda kwenye eneo ambao watachukua kwenye eneo la pit ambako watakuwa wanachukua kifusi. Lakini tumekutana pia na msimamizi wa barabara ile kwamba watatumia wiki mbili kuwa wameweka kifusi eneo lote. Mvua zinaanza mapema, pia tumeongea na watu wa TARURA waweze kufanya haraka sana. Na pale tuna milioni kama 900 kwa ajili ya kutengeneza shughuli zote, ikiwa ni pamoja na makaravati ambayo yako kwenye hiyo barabara. Barabara muhimu ambayo kule ndo kunapatikana sana mbao. Maagizo kwa watu wa TARURA, barabara hizi kwa kuwa fedha zipo, zihakikishe kwamba zinasimamiwa, zinatengenezwa haraka iwezekanavyo kabla ya mvua kuanza. Lakini kwa wakandarasi ni kwamba walete vifaa, wafanye kazi kwa mujibu wa mkataba, na kwamba mwaka huu kabla mvua hazijaanza hizi barabara zote ziwe zimetengenezwa, ili tuhakikishe kwamba wananchi wa Ileje wanapata huduma, maana serikali yao tayari imeshatoa hizo fedha. Kwa hiyo mimi nadhani baada ya kukagua mapungufu nimeyaona baadhi, lakini kuna sehemu wamefanya vizuri kama tunavyoona maeneo yalikuwa korofi na finyu. Kwa hiyo nina hakika baada ya kukamilisha hizi barabara zitakuwa zinapitika. Muhimu sana ni kwamba TARURA hakikisheni wakandarasi wanaweka kifusi sahihi, kifusi ambacho hakitelezi, kifusi ambacho kipindi chote barabara hii inaweza ikapitika.
Baadhi ya wananchi waliokuwepo eneo la tukio wanaeleza namna barabara hiyo itakavyoweza kuwanufaisha.
Mbao tukipasua mbao, mvua ikianza kunyesha, mbao zinaozea barabarani. Matibabu hanayo pia wananchi, maanake inakuwa shida. Kwa mfano kama ni mgonjwa tunashindwa kumsafirisha kwa sababu watu hata wale wajawazito wanazalia njiani, kuto kuwafikisha ndani ya kituo cha afya. Ndio maana shida tunayokuwa nayo.
Hii barabara ni ya shida toka miaka mingi, lakini saizi tumepatiwa milioni 900 ukarabati wa barabara hii kilomita 18 ndani ya barabara yenye urefu wa kilomita 31.1. Kwa hiyo tunashukuru serikali na wananchi wanamshukuru Mheshimiwa Rais, na pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kupigania swala hili kwa maana ya kuisimamia kwa kipaumbele na kuiona kwa jicho la pekee. Adha ni nyingi. Moja, mazao yaliyozea barabarani, na pia watu tulibeba kwa machera. Kwa tunajua ikikamilika hii barabara hatutabeba tena kwa machera watu. Tunaamini tutatumia vyombo vya usafiri badala ya kubeba kwa machera.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.